Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba Harmonize pamoja na Laika kutokea pale nchini Uganda, tunaona kabisa kwamba wana enjoy maisha na tunaona kila kukicha picha zinaonekana kuwa nyingi katika mitandao ya kijamii. Sasa jana kuna picha ikimwonyesha Harmonize akivinjari na mrembo kutoka Uganda, kitu ambacho kinaonekana kumnyima usingizi mrembo Hamisa Mobetto. Sasa niliwahi kukuletea hapa taarifa kuhusiana na Hamisa Mobetto. Kwa namna moja ama nyingine tunaona Hamisa Mobetto amesema kwamba ameweza kuiona kusikiliza wimbo wa Harmonize, lakini ni kama amekubali wimbo au ujumbe wa Harmonize. Sasa bwana, kitu kinachoshangaza ni kwamba Harmonize inaonekana yuko busy na mrembo huyu tofauti na vile ilivyotarajiwa na wengi kuwa na mrembo Hamisa Mobetto. Sasa tunaona ameweza kuvinjari akiwa katika gari akimkaba koo mwanadada huyu. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anapenda totos zenye makalio makubwa. Sasa watu wakaja wakazungumzia kuhusiana na kitu hicho anachofanya Harmonize, inamharibia vipi kwa Hamisa Mobetto. Yani jinsi anavyofanya kwa Hamisa Mobetto ni kama inamuumiza sana. Lakini pia mwanadada huyu unajua kabisa kwamba alikuwa na mpenzi wake kutokea kule nchini Marekani, alimuumiza kidogo Harmonize, lakini sasa ni kama analipiziwa kisasi kwa mpenzi wake kule nchini Marekani, au sio bwana? Sasa Harmonize akaambiwa hivi na shabiki mmoja, akasema kwamba hata kama Hamisa alikuwa na nia ya kukubali kwa upuzi huu hawezi tena, au sio? Yani hata kama Hamisa Mobetto alikuwa anakubaliana na Harmonize, lakini kwa upuzi huu hawezi tena kukubali, akimaanisha kabisa kwamba yeye Hamisa alikuwa tayari ashakubali, lakini sasa kwa ujinga huu anaofanya Harmonize, anaita upuzi ushabiki, ni kama hawezi tena kumkubalia kwa sababu anafanya kitu ambacho kiukweli Hamisa Mobetto hajajipanga kukiona, au sio? Kwa manake kwa namna moja ama nyingine ni kama Harmonize analipiza kisasi au sio, kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto alitangaza vita baada ya kumleta Marekani hapa Tanzania. Sasa Harmonize akaona haina shida, basi akaweza kulipiza kuonyesha kivinjari ya kila bata na mrembo huyo kutokea pale nchini Uganda. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha na subscribe.